Kama uko na furaha, inua tu mkono wako, ambia Mungu ni asante. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa wiki yote, umekuwa mwaminifu.
Asante kwa uzima. Asante kwa uzima. Asante. Asante.
Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Najua tumeangalia saa, tumeona masaa imefika, na wakati tunakuanga kwa Bible school tunaambiwangwa psychologically saa hii mtu anaangalia kila aliwacha kwa nyumba. Si ni ukweli?
Correct.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your minds ziko wapi? Zishatoka hapa tayari, zimeenda. Lakini nipe tu dakika ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika wiki yote tumejifunza mambo mengi. Mungu ameleta ufunuo wa ajabu na mambo mengi tumejifunza. Siku ya leo we are just summarizing whatever we have been learning. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama uko hapa, be your brother's keeper ama your sister's keeper.
Amen.
Kama ulikuwa hapa, chukua jukumu ya kufanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Fundisheni. Amen.
Mama si amesema tusinyimane.
Amen.
Wewe usinyimane mafunzo ambayo uliyapata hapa.
Mm.
Enda kwa yule ambaye hakukuwa hapa, ufanye namna gani?
Yes.
Umwambie ilikuwa hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mama ambaye anamtii Mungu, mama ambaye ako ndani ya misingi ya Bwana, hakuna wakati ambapo atasambaratika, bali atasimama katika ukweli na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mambo yaje namna gani, mama huyu anajua kila ambacho ako nacho ni kumtii nani? Kumtii Mungu, sio kumtii mwanadamu, lakini kumtii Mungu.
Ah.
Uungu wa Mungu uko ndani yake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hata kaa kwa vikundi, hata kaa kwa masengenyo, bali ni mama ambaye anajua neno la Mungu linasema namna gani.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na timu imesema a godly woman, na neno likasema ya kwamba na wamama wale ambao wamekomaa wafunze nini? Wamama ambao wako bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapate mafunzo kutoka kwa wamama ambaye ni wamama wazee. Wamama wazee wanapoweka mafunzo ndani yao, wanapoyashika, watakaa ndani ya neno la Mungu, watafanya mapenzi ya Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Hawatafanya mapenzi mengine, lakini watakaa kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Praise the name of the living God.
Oh, hallelujah.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Na wakati Mungu anapokuwa mwaminifu, na wewe mama unapokuwa mwaminifu juu ya neno la Mungu, naye anakuinua kiwango kingine.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When I read my Bible, inaniambia kwamba it is not about the beauty. It is not about the nguo ambayo unavaa. Labda unavaa nguo mzuri ili ya kwamba ufanye namna gani uonekane, lakini ndani ya moyo wako, moyo umeoza, moyo hauna, there is no light in it.
Oh.
But a good woman, a woman that fears God, praise the name of the living God.
Yes. Ah. Amen.
A woman that fears God, inside his heart, ndani ya moyo wake analiona neno la Mungu, anaona neema ya Mungu ikishuka ndani ya moyo wake, anaona upendo wa Mungu ukishuka ndani ya moyo wake, ukishuka ndani ya mawazo yake.
Mm. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Baba lipewe sifa. Anapokuwa mahali mambo inapochafuka, anasema niliamua kumfuata Yesu.
Amen.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided No turning back, no turning back. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wanakuwa na mambo ndani ya nyumba, kwa sababu ndani ya nyumba mambo haiwezi kosa. Hata amepigwa ngumi, lakini anasema I have decided with Jesus.
Amen.
Anachukua makoti yake anaweka chini, anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu, nilikukubali ndani ya maisha yangu, nilikukubali ndani ya moyo wangu, nilikukubali, na wakati ulinileta mahali hapa, wewe Mungu unajua ni kwa nini ulinileta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema ya kwamba hata kama umeoleka kwa mlevi, Mungu ndiye anajua kwa nini umeoleka mahali pale. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwanamke ambaye neno la Mungu liko ndani yake, kila wakati anakariri neno la Mungu wapi? Sio wa kusema wacha nikwambie leo, uliona vile disciplinary alikuwa leo. Sasa wewe umechukua tu wakati wako mzuri wa kufanya namna gani? Wa kuongea juu ya nani? Ya disciplinary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini ni yule ambaye ataona kitu kwa disciplinary, hata aende kwake amwambie ya kwamba disciplinary leo uliniangusha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo haukukuwa sawa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuomba na mtu. Nataka kuomba na mtu. Before tuombe na mtu, tuone tu mama mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba sana Ruth wapatikane ndani ya nyumba ya Bwana. Mtu mama ambaye alisimama kwa ujasiri, akajua ni Mungu ni ndani ya maisha yake. Hakuangalia yale ambayo yalikuwa mbele, hakuangalia yale ambayo yalikuwa yamefanyika, lakini akaangalia, akajua, akaona tu ni Mungu peke yake, akaona tu ni ukuu wa Mungu, akaona ni Mungu anayeweza simama na yeye. Neno lake likasimama ndani yake, hata kama mambo ilifanyika, hata kama vitu zilifanyika, hata kama watu wao wote walikufa, lakini alisimama akasema ya kwamba sitaondoka, sitatoka, mahali utazikwa nitazikwa hapo, mahali utaenda tutaenda pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio yule ambaye atafunga nguo kesho yake aseme ya kwamba hata mimi nimechoka ndani ya nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamaragoli wanasema ndakukora ndi ndakuruha. Bwana Yesu asifiwe. Munyumba muno ndakuruha, nyarakuziza kila komenya mumba muno dawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni heri nirudi kwetu, ni heri nifunge vitu nirudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ambaye hana neno la Mungu ndani yake atasema ya kwamba nimefanya namna gani? Nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu kama hao city secretary, bishop babeza baleka bindu iwao, babeza baleka miungu zao, wanakuanga wamewacha miungu zao huko kwao. Kwa hivyo wakati anakuwa hapa hata hana amani, wakati ako mahali pengine hana amani, kwa sababu wakati miungu zao zinatingika, zinamtingisha, zinamwambia ya kwamba inafaa ufanye namna gani, urudi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye ameokoka ndani ya moyo wake ya kuja mazuri na mabaya, atasema I have decided, mimi nitakaa, nitamuita Bwana na Bwana ataniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Deep inside from your heart. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Unapokaa ndani ya uaminifu wa Mungu, hakuna wakati Mungu atakuacha. Naona maisha ya mama huyu ambaye ni Ruth, ambaye alisimama kidete akasema ya kwamba mimi sitatoka hata kama mume wangu amekufa, mama mkwe, mimi sitakuacha.
Oh yes.
Mama mkwe akamsia akawaambia, mimi nataka mrudi kwenyu, mimi sina nguvu tena, mume wangu amekufa, mume wangu hayuko, vijana wangu wamekufa, watu wangu wamekufa, mimi mwenyewe nimezeeka, hata siwezi zaa vijana wengine ili ya kwamba muolewe kwao. Mama huyo akaongea mambo mengi, akawaambia ya kwamba mimi nataka muniondokee, nataka muende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruth anasikiza tu, Ruth anasikiza tu. Mwanamke bomba, mwanamke ambaye anajua Mungu ni nani ndani ya maisha yake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limekolea ndani yake, akafika mahali hata akawaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomi akawaangalia, akafika mahali akaongea, akaongea, akafika mahali akachoka kuongea tena, akafika mahali akawaambia, nimewaambia muende. Mmoja akasema ya kwamba mimi nitaenda. Orpa akasema ya kwamba mimi nitarudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitafanya namna gani? Ndira ni wetu bangu nganyi wetu mba iwetu mulimi gobeyo, alafu waende huko waanze kusumbua waende huko waanze kusumbuana huko.
Nitarudi kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Akaambia ya kwamba Orpa akatoka akaenda akambusu mama yake, akamwambia kwamba mimi nimefanya namna gani, nimeenda. Akaenda kwa Naomi akambusu, akamwambia mimi nimeenda. Lakini Ruthi akasimama kidete, akaangalia mama ndani ya uso, akamwambia ya kwamba mama, mimi siendi, mimi sipanduki mahali hapa, mimi sitoki mahali hapa. Naangalia mtu ndani ya umati huu ambaye anasema ya kwamba mimi sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikula ngumi abola musakulu wewe kali undumuli ndulamumba munomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata unipige mangumi sitoki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia ya kwamba ukitaka nitoke, wewe funga virako zangu. Ukishamaliza kufunga, tunaenda na wewe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kidogo kidogo tu, kidogo tu, hata maneno tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Maneno tu peke yake. Hata ukikuja hapa wakati mwingine unaposikia mtu amesema ya kwamba orora musakulu woboyo, walikuwa wamesimama na mama huyu umanyiga babolanji bali bakumiranye umanyiga babolanji, wewe unatoka huko roho yako imejaa nini? Imejaa hasira, kitu ambacho hata mume wako hakukuwa nacho ndani ya moyo. Wewe umefura kama mamba, jinsi ambavyo nyoka inakuanga imefura. Unaingia ndani ya nyumba, hakuna amani, amani haiko. Unataka kusambaratisha, alafu unakula kofi moja pap.
Basi neno hiyo maneno
Bwana Yesu asifiwe. Unafanya namna gani? Unakula kofi moja. Unapokula kofi moja, roho inaendelea kufura, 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 kufura.
ndio
Bwana Yesu asifiwe.
nyoka Yosafati,
Unafika mahali unasema ya kwamba mimi nataka kufunga vyombo zangu, sasa mimi naenda. Sasa nani mjinga? Bwana Yesu asifiwe.
wewe tu kura kama kobra.
Na yule ambaye alikuwa anakudanganya ako tu tayari kuingia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kali alinda nubiki kerengi ichowamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anangojanga tu kama uko karibu, naye anajua ya kwamba nimepata nini, nafasi ya kufanya namna gani ya kuingia, kwa sababu wewe ulisikiza maneno ambaye hata hukuzipitisha, Unataka kwenda kuleta vita ndani ya nyumba, na unapofanya hivyo, kumbe vita zinaenda kwako.
Mwanya ya kuingia.
Unarudi kwa bishop, unasema, "Bishop, hata leo sijalala, nimepigwa usiku kucha," na kumbe wewe ndio ulisababisha, wewe mwenyewe umejitakia. Lakini mwanamke ambaye anamjua Mungu,
Ndio.
hata wakati mwingine akikuletea maneno kama haya, unja mawora umumuteba ndakobalu unjungile musakuru wa.
Sasa wangu. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Sije kutuma.
Kuna wakati nilikuambia unitunzie mume wangu.
Jamii. Eh.
Unajua saa zingine wacheni tu kuwekwa kwa boksi mara moja, na wewe unaingizwa ndani ya boksi.
Okay.
Unapoingizwa ndani ya box, hata wewe ufikirii the repercussions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You don't see the repercussions that will come. Na kweli sasa kama wewe umekuja kusema niliona kama wamekuambia eti niliona kama umesimama na fulani. Sasa mke wangu huyo akuje tu aanze kusema bakobora kinoire he baluli musingi inu mundu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hata wajui kama ni relative.
Imagine.
Lero babole kusingi inu mkana wawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waseme tumesimama na nani? Tena vile walikuwa wamesimama, yani ana describe vile walikuwa wamesimama. Eh? Praise the name of the living God.
Na huyo ni wewe.
Ile hali walikuwa wamesimama ndani haikukuwa hali ambayo ilikuwa na kuambia ukweli.
Huyo ni mtoto wake.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na wewe unaingia ndani ya box, unaanza kugenerate uchungu ndani ya moyo wake. Vile treasurer amesema, usiku ikifika unavaa panjama, unaongeza trouser juu yake, unaongeza ingine ile tight.
Ndio. Ndio.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, jina la Yesu lipewe sifa. Sasa unajua kile unapanda. Nyumba yako ikisambaratika, si wewe mwenyewe ndio umesambaratisha. Si umevaa tight, umevaa jeans. Bwana Yesu asifiwe. Kuro yenye kutura aziko gendi choba umaotange kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wanaume wengi hawaongeangi. Hata ongea mara mbili mara tatu.
Natoka.
Bwana Yesu asifiwe. Hutamuona. Hata kuambia, atakwambia tu amejipatia nini?
Shughuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sija atakwambia tu nimejipatia shughuli. Huko kazini wamesema twende wapi?
Kazini.
Tunaenda Masaini kule. Tuko na tour ambayo tunaenda kule.
Masai Mara. Masai Mara.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mkutano.
Kumbe hiyo si hatua ya ukweli. Amefunga team building. Amesema tunaenda nini? Team building. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo ni team building nyingine. Kwa sababu kwa nyumba wewe umenuna na yeye mwenyewe akiangalia hata hana makosa. Sasa wewe unataka afanye namna gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mama yule ambaye amekomaa atalinda nyumba yake, vile Biblia imesema, atashughulikia nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In Proverbs imesema ya kwamba hata usiku yeye ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiku yeye ni nini? Ni taa. Hata kiza iwe, yeye ni taa ya nyumba yake. Praise the Lord. Sasa wakati unaleta mambo mengine, we mwenyewe ndio unafanya namna gani?
Naharibu.
Praise the Lord. Lakini mtu aliye na upendo, unajua wakati mwingine mambo kwa hizi nyumba haziwezi kosa. Hata vijana wako wenye wako hapa ambao wameingia ndani ya ndoa, mambo haikosangi. Hata sisi wazee mambo haikosangi. Baba mwenye alikuwa alinizaa aliniambia siku ingine, wakati umeona moto imewaka kwa nyumba, toka tu kidogo. Mama amefanya namna gani? Amepanda juu. Toka tu kidogo huko nje, pika tu mbinja yako, tembea tembea kwa shamba huko, tembea tembea huko, ili ya kwamba nini ifanye namna gani? Pressure irudi chini. Tena mama, pressure ifanye namna gani? Irudi chini. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna matunda ama kuna mahindi kule, unakuja na kamoja, umefanya namna gani? Umeshika kwa mkono. Tena unamwambia mami, nichomee haka kamahindi nataka kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Fanya namna gani? Nitengenezee haka kamahindi nataka kufanya namna gani?
Kukula.
Halafu baadaye utamuuliza, ai, na nini ilikuwa inaendelea? Unajua wakati hata anakuambia hata mimi sijui ni nini ilinifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ni nini ambayo ilikuwa inaendelea? Mumetengeneza maneno ya nyumba yenu imekuwa sawasawa. Mwanamke ambaye ako na Mungu ndani yake atafanya nyumba yake isimame, ni kwa sababu Mungu amempa hekima ya kulinda nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata pale naona neno linasema ya kwamba it's just because of time. Neno linasema ya kwamba hata mama huyu in Proverbs anapoamka asubuhi anaangalia masilahi ya watu wote, hata wachakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe uko na maid kwa nyumba, wewe unaona tu maid ndio kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unamwachia kila kitu.
Mpaka mzee.
Hata nguo za ndani za mzee wako unataka huyu maid afanye namna gani? Azioshe. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu mzee anaenda.
Unachukua zote unamwekea pale, kwa sababu wewe unamuona kama nini?
Sakuru
Kichakazi. Lakini neno limesema mtu mama huyu anaamuka asubuhi, anapoamuka asubuhi anaangalia masilahi ya watu wote. Jasema hata mume wake peke yake, mpaka wale wa nini umulombere kwichaya akoreni. Lakini mnyibakere niba mbena maid mumba, hata siku wakati uko free, tuseme siku ya Jumamosi uendangi kazi, badala ya kumsaidia wa wakati huo, sasa wewe ndio unakuwa mkali kabisa. Ukiingia kwa nyumba, ukiweka mkono hapa, unaona kavumbi kako, utanga kumuteba okorangi kimumba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Na sasa wakati unampatia nguo za mume wako anaosha mpaka zile za ndani, what do you expect?
Mzee anaenda. Next.
Praise the Lord.
Amen.
What do you expect?
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What do you expect?
Mzee ameenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima wamama tuweze kuwajibika ndani ya nyumba zetu, ndani ya kanisa tuweze kuwajibika. Na neno likasema wakati tuliendelea ya kwamba hata usafi lazima uwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usafi ufanye namna gani?
Uwe.
Sasa usafi isipokuwa, wakati tulikuwa hapa, ilikuwa Friday, Bishop, nikimalizia,
Eh. Eh, eh. Go Friday.
Mama wengine kutoka Monday mpaka lini? Friday. Hata kama maid sasa hayuko, nguo zote ambazo unatembelea ziwe za ndani ziwe za wapi, unasanyasanya tu zote, unafanya namna gani? Unaweka chini ya kitanda.
Naweka hapo. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na mtoto, mtoto amejisaidia ndani ya hata siku hizi walileta madiapers. Hata diaper hutaki kupeleka nje, unachukua zote unaweka chini ya kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata mtu akiwa mahali pale anashindwa, sasa nitapumua namna gani? Nitakuwa namna gani sasa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Msakuru naro mono makutanga likorani. Unafura kama nyoka, nyoka inafuranga hapa hivi namna hii.
Cobra, cobra, nyoka ya cobra.
Bwana Yesu asifiwe. Sakuru yaka moro maku ni zitabu. Shida ndio inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema lazima tuwe wasafi. Praise the Lord.
Amen.
Ruth, namuona Ruth akasema ya kwamba mimi siondoki, mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Siondoki na siendi. Mahali utakuwa mimi nitakuwa.
Mahali utazikwa, mimi nitazikwa. Kila jambo lolote ambalo utapitia ndani, mimi nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Natafuta ndani ya wamama wa KINOO, natafuta ndani ya wasichana wa KINOO, wale wanasema ya kwamba mimi sitawacha neno la Mungu. You give priority first the word of the Lord. Unampatia kipaumbele neno la Mungu. Mambo haya mengine yote yanafanya namna gani? Yanakuja. Namuona Ruth hata anaamuka asubuhi, anaenda kutafuta makombo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutafuta nini? Marokoto. Mahali watu wamevuna mahindi wamemaliza, wanatoa mzuri, hachoki, anaamuka. Mama ambaye ako na bidii, mama ambaye ako na bidii ataamuka kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Neno hapa likasema kwa mikono yake atalipata shamba. Akishapata shamba atainunua, akishainunua atapanda ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwe mama kama huyu. Si Mungu akubariki. Si Mungu akubariki. Si ubadilike siku ya leo. Siwe mama mzuri. Siwache fitina. Siwache kuchochea. Ukiwacha kuchochea, kanisa la Mungu litasimama. Kanisa la Mungu litaendelea. Wacha kuchochea. Wacha kuchochea hizi ndoa ndogo ndogo. Unaambia msichana ambaye ameingia ndani ya ndoa, wewe enda. Hata sioni kile kitu unafanya kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe funga virago zako ufanye namna gani? Na kumbe yeye amekaa kwake ako sawa sawa, lakini anakuambia wewe fanya namna gani? Funga virago zako we, badala ya kukuambia ndoa ni kuvumilia. By the way, ndoa ni kufanya namna gani? Praise the Lord. Bwana atubariki. Bwana atuinue. Mungu wetu ni mwaminifu. Utasoma kitabu cha Ruth mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi 17. Utasoma, usome tena 3:11, alafu usome mstari wa 4:13 hadi 17. Nikimalizia tu ni kwamba today we look at the life of Ruth, one of the greatest examples of a godly woman in the Bible. She was not born into Israel. She was a Moabite, a widow, and she had very little by worldly standard. Yet she took an ordinary woman with an extraordinary faith and placed her in the family line of Jesus Christ. God is not looking for perfect people. He is looking for hearts that are surrendered to Him. May people measure a woman by her. People do not measure a woman by her beauty, education, career, or wealth. But God measures a woman by her heart, compared to the book of Samuel 16 verse 7. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. The story of Ruth shows that when a person honors God, God honors that person. A godly woman chooses God above everything. That's Ruth. Declaration. People shall be my people, and your God my God. She was just following Naomi. She was choosing the God of Israel. A godly woman is humble and hard working. Ruth 2:2-3. God bless you. Bwana wabariki. Simama mahali ulipo.